Nao viongozi wa kidini kutoka kaunti ya Lamu wametoa wito kama huo walipokuwa wakizungumza kisiwani Amu.
Kwa hivyo sisi kama viongozi wa kidini hapa Lamu, ni jambo ambalo kwamba latuhuzunisha na latukera katika nyoyo zetu kuona wenzetu wa Kenya wapendwa kupoteza mali yao, kupoteza maisha yao, pia kupatikana na majeraha ama maumivu. Haya ni mambo yanatuhuzunisha. Sisi tunavyoomba kwetu kupitia kwa serikali ya Ruto na pia kinara wa Azimio Raila Odinga ni kwamba wafanye mediation ama waweze kukaa tafuta suluhisho kwa kuna dialogue, si mambo ya kuingia barabarani, kuvunda maduka ya watu, kuumiza watu, skuli kufungwa, kwa hivyo na kuingia commotion. Haya mambo hayaturidhishi. Kenya ni nchi yetu sote na Kenya ni bora kushinda wote.
So we are urge the leaders, they come together, talk to and bring a solution to this problem. I know the life is very hard, but we have to accept and move. But it can be possible only through dialogue. Dialogue is there. So the leaders come together and talk and bring the solution and make a better life for all the Kenyans, because we are all one nation and one family.
Kufikia sasa maandamano haya yameharibu uchumi wa kitaifa kwa sababu mabiashara mengi yamefungwa na tunakuta kuna uharibifu wa mali, mtu ame invest na lakini unakuta hatimaye mali inaharibiwa. Pia wateja wanasusia kuingia katika miji na pia hasa katika Lamu. Lamu tunategemea uchumi wa watalii na tunakuta kwamba wakati mataifa ya nje wanapoona jinsi ambavyo maandamano yanakuwa, wanaingiwa hofu ya kuweza kuja nchini na kuzuru. Kwa hivyo pia Lamu, ile impact ya yale maandamano kule juu inatuathiri pakubwa sana kwa utalii na pia kwa kibiashara.
Tunaloliomba sisi ni lazima kutafutwe njia ya suluhu, mojawapo ikiwa ni dialogue. Kwa hivyo ikiwa kuna njia, na pia sisi kama viongozi wa kidini itaka kupangwa siku moja maalumu ya kuliombea hili taifa letu amani na utulivu.
Kwingineko, Mahakama Kuu eneo